Lybia na Tunisia zimekubaliana kuwahudumia wahamiaji haramu kutoka mataifa kusini mwa jangwa la Sahara ambao waliokuwa nchini Tunisia na baadaye serikali ya Tunisia kuchukua uamuzi wa kuwatelekeza wahamiaji hao katika eneo la jangwani ambalo linapatikana mpakani mwa Lybia na taifa hilo la Tunisia. Kwa hiyo makubaliano kati ya mataifa hayo mawili, Lybia na Tunisia, yamesainiwa mnamo Agosti 10 mwaka huu 2023 kwa ajili ya kuwahudumia wahamiaji hao ambao wamepata tabu katika eneo la jangwa. Jeshi la polisi la Tunisia, baada ya ghasia ambazo zilitokea kati ya raia wa Tunisia na wahamiaji hao kutoka katika mataifa kusini mwa jangwa la Sahara katika mji wa Sfax, ilipelekea mtu mmoja, raia mmoja wa Tunisia kufariki, na ndiyo sababu ambayo ilipelekea uamuzi huo kuchukuliwa na jeshi la polisi la Tunisia kuwachukua wahamiaji wote ambao walikuwa wakipatikana katika eneo hilo na kuwapakiza katika magari na kuwapeleka katika eneo ambalo litelekezwa, eneo ambalo ni jangwani, hakuna maji wala chakula, kati ya mpaka wa Lybia na Tunisia. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo utaziona katika mitandao, ni wahamiaji kadhaa ambao wamefariki katika eneo hilo kutokana na ukame, ukosefu wa maji na chakula. Ukiangalia katika mitandao, aidha katika taarifa ambazo zilipeperushwa katika mitandao, inaonyesha kwamba wahamiaji hao ambao walikuwa wametelekezwa hapo ni wanajeshi wa Lybia ambao walikuwa katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ambao waliwaona wahamiaji hao na kuwasaidia kwa kuwapa maji na huduma ya kwanza, na baadaye kuanza mazungumzo na Tunisia baada ya wahamiaji hao kufahamisha kwamba ni jeshi la polisi la Tunisia ndio ambalo liliwatelekeza katika eneo hilo. Kwa hiyo bila ya kupoteza muda, serikali ya Lybia ilianza mazungumzo na Tunisia na kuzungumzia kuhusu swala hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Tunisia alifahamisha kwamba tayari kumeanzishwa mazungumzo kati ya serikali yake Tunisia na serikali ya Lybia kuhusu majukumu, nani atachukua majukumu ya kuwahudumia wahamiaji hao ambao walitelekezwa katika eneo la mpakani kati ya mataifa hayo mawili. Kwa hiyo msemaji huyo alifahamisha kwamba tayari kuna makubaliano ambayo yamesainiwa kati ya Lybia na Tunisia kuhusu kuwahudumia wahamiaji hao. Tunisia kwa upande wake imefahamishwa kwamba itawahudumia wahamiaji takriban 116 wakiwemo watoto. Na hao ni wale ambao wanaonekana ya kwamba ni dhaifu, hawakuweza kabisa kustahimili hali ambayo iliwakuta katika eneo hilo la jangwani. Kwa hiyo Tunisia itachukua wahamiaji 116 na wengine kupelekwa katika maeneo mengine tofauti kwa ajili ya kuhudumiwa. Na kwa upande mwingine, ikiwa ni upande wa Lybia, imetajwa kwamba ni wahamiaji takriban 200 ndio ambao Lybia itachukua jukumu la kuwahudumia moja kwa moja. Katika mtandao utasoma komenti za watu ambao wamepatwa na mshangao kuona ya kwamba ni takriban watu wasiozidi 300 ndio ambao watakaohudumiwa baada ya kuondolewa katika eneo hilo la jangwani ambapo walikuwa wakipata tabu, huku wakijiuliza watu wengine, kwa sababu inadaiwa kwamba ni watu zaidi ya 1000 ambao walikamatwa nchini Tunisia katika eneo hilo la Sfax na kwenda kutelekezwa katika eneo hilo la jangwani. Wengine hao wapi watapelekwa, huku taarifa zikifahamisha kwamba watu waliofariki sio 26 kama inavyotajwa, ni zaidi ya 26 ndio ambao walifariki kutokana na ukame, ukosefu wa maji ya kunywa na kadhalika. Na ghasia ambazo zilitokea katika mji huu wa Sfax zilipelekea wahamiaji takriban 1200 kukamatwa na kupelekwa katika eneo hilo la mpakani jangwani kati ya Lybia na Tunisia na kuweza kutelekezwa hapo. Na sio tu mpaka kati ya Lybia na Tunisia bali na mpaka wa Tunisia na Algeria waliweza kutelekezwa huko. Na wale ambao waliokolewa na jeshi la Lybia, wanawake na watoto walichukuliwa na kupelekwa katika mashirika haya ya kutoa misaada kwa wahamiaji, na wanaume ambao waliokolewa wao wanarudishwa katika mataifa waliotokea moja kwa moja, huku ukizingatia kwamba kuna Lybia ni taifa ambalo liko katika hali isiyokuwa ya kawaida, kwa hiyo uwezo wake ni mdogo kuweza kuwahudumia wahamiaji hao. Wahamiaji hao wanawake na watoto miongoni mwao walichukuliwa na kukabidhiwa katika mashirika moja ya mashirika ambayo yanahudumia wahamiaji na wanaume. Kutokana na hali ngumu ya maisha nchini Lybia, wahamiaji hao ambao upande mwingine ni wanaume hao moja kwa moja wanarudishwa katika mataifa yao. Na komenti katika mitandao zinasikitishwa na kitendo hicho, kuona ya kwamba hawa watapelekwa katika mataifa mengine magharibi ikiwa ni wanawake na watoto, huku wanaume ambao wengine ni wazazi wa watoto hao watapelekwa katika mataifa, watarejeshwa katika mataifa yao. Hapa inaonekana ya kwamba ni kutenganishwa kwa familia. Jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu hilo? Tuachie komenti yako.